Pisha mbele hapo pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana, kutokea uwanja wa New Amaan, sehemu ambayo itatumika kumnema mwali majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku hapa hapa ndani ya ardhi ya Zanzibar. Ni mchezo wa Kariakoo Derby kama unavyoona bwana, beji yangu inavyoonyesha Kariakoo Derby kati ya Young Africans wakimpokea mnyama Simba Sports Club, na kama unavyoona upande niliosimama sasa hivi ni upande wa mnyama Simba Sports Club, wanaume wakiwa wanashughulika kabla ya muda wa saa 2. Ukitazama nyuma yangu hapo unaweza kuona huu ni upande wa Simba na hao ni steward wa mnyama Simba Sports wakilinda uwanja tangu usiku, lakini mpaka sasa hivi wapo, kila mtu kasimama kwenye upande wake. Nimeanzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports ambao ni wageni. Unaweza kuona bwana, kuna hilo bango hapo ambalo linaweza kuonyesha kwamba huu ni upande ambao utatumika na timu wageni, lakini upande kule ni timu wenyeji. Na majira ya saa 2 za usiku ndio utafanyika mchezo wa Kariakoo Derby. Wataenda kuulizana maswali mengi sana. Ikumbukwe Young Africans ambaye ni mwenyeji akishinda michezo 6 mfululizo katika ambayo wamekutana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Leo anakutana, je, ataenda kushinda kwa mara ya 7? Lakini mnyama Simba Sports Club akiwa katika ardhi ya ugenini, kwa maana kiwanja cha ugenini, anakuja naye kuwauliza maswali Young Africans kwamba leo tunataka tuukomeshe ule uteja, kwa maana kufungwa mara 7 mfululizo haiwezekani, lakini kwamba watasimamisha. Je, wanaweza kumsimamisha Young Africans? Bwana Malcolm Zumbe, beki mchawi, nipo naye hapa kuhakikisha tunakuletea update zote kila kinachoendelea bwana. Tunaenda upande wa Young Africans tuone namna ambavyo hali ilivyo. Kwa upande wa Simba Sports unaona wanaume mpaka wamelala sasa hivi bado wanalinda kuhakikisha kwamba alama tatu muhimu nani atazipata? Twenzetu. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tumefika upande wa mwenyeji kwa maana wananchi Young Africans, na huu ndio upande wa timu ya Young Africans wananchi, upande wao ukiwa ni huku katika uwanja huu wa New Amaan. Kama unavyoona bwana, nyuma yangu kwa upande wa Young Africans watu wapo wote makini kuhakikisha alama tatu muhimu nani anazipata. Mpira sio dakika 90 tu kwenye Kariakoo Derby. Kuna dakika nyingine za ziada nje, na kama unakumbuka afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akasema mechi hii itakuwa ngumu zaidi kwa maana ya nje ya uwanja, lakini katika dakika 90 Young Africans wanaona zitakuwa ni dakika nyepesi wakimwangalia mpinzani wao Simba Sports Club. Nimejaribu kukuonyesha hali ilivyo kwamba watu hawajalala tangu usiku kuhakikisha kwamba walikuwa wanalinda uwanja kila mmoja kutetea maslahi ya timu yake. Bwana, sasa hivi tumetoka kuchukua vitambulisho waandishi wa habari, lakini na baadhi ya maafisa wa logistics kwamba mchezo huu unakwenda salama. Ni mmoja kati ya mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi. Utaanza majira ya saa 2 na dakika 15 usiku hapa hapa katika uwanja wa New Amaan. Sisi tupo hapa kukuletea update zote kutoka visiwani sasa ambayo Young Africans kimpokea mnyama Simba Sports Club, na hii ni Spoga TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado, joga bonito footballer. Ai bwana, kutokea uwanja wa New Amaan Complex, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa. Niko na beki mchawi, moja kati ya watu wabaya kabisa. Niko na Msumi. Hawa ni wenyeji wa mchezo na tunataka tusikie alau machache kuelekea sasa, wanasema hayawi hayawi, hatimaye sasa yamekuwa, Mungu ametujalia uzima na afya kuelekea saa 2 na dakika 15 nyinyi mkiwa wenyeji. Lakini kikubwa ambacho nitaka nifahamu bwana, mambo yote yalienda vizuri, lakini usiku bwana hapa tumeona kwamba zimelia sana ngumi, tumesikia zimelia sana ngumi. Shida nini?
Ngumi ni sehemu ya mchezo. Ngumi ni sehemu ya mchezo. Afu ikumbuke Yanga ni sports, Simba ni sports. Sports ni michezo mingi. Ina maana ile kwa amsha amsha.
Yani maana yake sio football, maana ingekuwa football club ingekuwa mnajihusisha na mpira.
Mpira tu.
Sports ndio shughuli yake ndio hiyo.
Michezo mingi. Lakini kubwa ilikuwa miezi, siku, sasa ni masaa. Kikubwa tu kuomba Watanzania tuje tujaze uwanja, tuangalie burudani iliyotuleta hapa.
Ndio.
Watu wametoka mikoa mbalimbali kuja kuona hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini ifahamike sisi ndo mabingwa wa nchi.
Nyinyi ndo mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu iliyopita.
Na kwa misimu iliyopita na hii unaofuata, maana yake nini?
Wewe mzee, mbona una jeuri, unadharau sana? Unakosema mapema na mechi bado nyingi, una uhakika kwamba utapata leo 3 na utamwacha Simba alama 8?
Atatoa kama alivyotoa wengine.
Pointi tatu naamini atatoa kama walivyotoa wengine. Kikubwa tu watazamaji wawe staarabu, tukae kwenye viti, tuangalie burudani yetu. Mwisho wake tutaenda kuchekana kesho kwenye maboti, mwene kununa tanuna, mwene kufurahi tafurahi. Ni hilo tu.
Ndio. Ndio.
Amani, utulivu unatakiwa utawale. Lakini sisi ndio mabingwa.
Nyinyi ndio mabingwa kwa kujiamini kabisa.
Ndio mabingwa. Sisi ndio mabingwa, sio kujiamini, sisi ndio mabingwa. Kwa hivyo ndio tunatetea ubingwa wetu.
Ndio.
Kwa hiyo katika timu 16, ina maana timu 15 wanahitaji kikombe ambacho tunacho sisi.
Ndio.
Na ili sisi tukibaki nacho, basi huyu naye mapigike kama ilivyopigika wengine.
Ndio. Tumeona afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akipost clip akisema Simba kwamba kama walifanya vitendo ambavyo vinaashiria ushirikina kwenye video. Nadhani bila shaka utakuwa umeiona Msumi. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na video ambayo imepostiwa kwamba kama watani wenu Simba Sports Club walikuwa wanafanya vitu vyenye uashiria labda wa uchawi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ni kweli ndio vilipelekea labda baadaye nyinyi kugombana hapa?
Hapana, mimi sema kitu kimoja. Kila mtu ana tamaduni yake. Kwa klabu ya Simba sio mara ya kwanza au mara ya pili. Ikumbuke hata South Africa waliwasha moto uwanjani.
Ndio.
Sasa hawa mtu akishakuwa mnyama ana akili ile ya mnyama. Lakini mpira sio uchezi vile. Mpira ni wachezaji 11 kila upande, watu 22 ndio watatoa burudani ya wengine. Sasa huu ni tamaduni yao au ni ujinga wao au ni imani yao. Maana katika nchi hii kuna watu wana dini na wengine hawana dini. Ina maana kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna wapagani.
Sasa imani yao inaweza kufanya kazi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Watajua wao wenyewe, kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri, sasa mwezi huu wale wenye dini wote wamefunga. Wakristo wamefunga kwa lazima, Waislamu wamefunga mfungo mtukufu wa Ramadhani.
Waislamu.
Sasa hao haya ni ya kwao. Mimi nachoambia kitu kimoja, tuje tujaze uwanja, tuje tuangalie burudani. Na bahati nzuri nyinyi waandishi ndio mnaofanya mchezo katika nchi ionekane na udhaifu utaonekana. Kwa hiyo udhaifu wao leo kila mtu kwenye dunia kauona waliofanya. Sasa mimi sita tena nikasema tena, maana kazi ya macho ni kuona. Uone macho umeona, uone masikio umesikia.
Ndio.
Mimi sina sababu ya kuliendeleza.
Ndio. Msumi bwana, tumalize na hili. Tunaona refa wakati ni Nasoro Mwichui ambaye amepewa dhamana ya kuamua huu mchezo. Lakini watu wengi au mashabiki na wanachama wa Simba wakiwa na doubt nayo wanasema kwanza kachezesha mechi nyingi, lakini pili katika hizo mechi ambazo amechezesha anaonekana kuwabeba Yanga, lakini tatu wakaenda mbali kwamba umri wake ni mkubwa kwa maana hakustahili kupewa hiyo, kwa maana hana beji ya FIFA sababu ya nne. Nataka uzungumzie kwanza kwenye sababu hizo ambazo zimetajwa, lakini pia rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia amesema refari yoyote ataoboronga leo kwanza anaweza akafungiwa maisha, lakini na pia na kushtakiwa. Unasemaje kwenye statement kama hiyo?
Unajua siku zote maneno maoni ya mtu mimi unaheshimu. Kwanza rais wa TFF kakurupuka.
Kakurupuka?
Kakurupuka yeye.
Kivipi?
Yeye hakupaswa kusema hayo. Marefali wana kamati yao maalum. Wameunda wao wenyewe. Sasa anapotokea sasa ina maana anatoa maelekezo upande fulani. Yeye takiwa akae kimya. Sasa anarudia yale yale ya mwanzo. Sasa anarudia tena. Ila kusema kama ana umri mkubwa, hakuna mwamuzi mwenye miaka 3 anaochezesha mpira. Sawa eh? Ina maana amekizi vigezo na iko kamati maalum imempa. La, wakiona kwamba yule hafai, basi leo filimbi apewe Ahmed Ally. Sisi tuko tayari.
Ahmed Ally sasa atawanyonga nyinyi.
Apewe Ahmed Ally. Nasema si kutujonga yupo, mpira ni dakika 90. Sasa tushawapiga waamuzi 6. Wakaona bado wakataka waamuzi kutoka nje wala Misri yeye tumewapasua. Sasa kama hakuna budi, basi leo filimbi apewe msemaji wao Ahmed Ally. Filimbi apewe Ahmed Ally.
Ndio.
Tuweke tu dakika 90 zitaamua.
Bwana, kila la heri, mimi najua inshallah tutakutana kwenye boti mzee wangu.
Shukrani. Tu tuna kwenye boti.
Sijui nani atakuwa amechukua alama tatu, sijui ni nani, lakini nitakuwepo.
Kesho inshallah.
Haya.
Tena mwema.
Miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza wananunua tiketi za kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya Simba, wakizidi kujitokeza. Watu wengi walikuja kununua jana, lakini sasa hivi asubuhi hii wanazidi kujitokeza hapa nje ya uwanja wa New Amani kwa ajili ya kununua ununuaji wa tiketi ambazo zitawezesha kuingia kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kama unavyoona mazingira, wafanyabiashara wa jezi wanafanya biashara zao, hakika bado wanauza ndo asubuhi, kwa sababu mchezo ni saa 2 na dakika 15, bado unaweza kuona kama pamepoa fulani, lakini mpaka kufika mchana bila shaka patakuwa pamechangamka, kwa sababu kwa huku Zanzibar ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wengi wanakuwa wanaheshimu, kwa hiyo watu wamekuwa wametulia, lakini baadaye Nadhani movement zitakuwa nyingi, lakini watu wanazidi kujitokeza kuja kununua tiketi kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, manake kila mmoja akiwa na shauku na hamu ya kuwaona wachezaji wao. Tumezungumza na baadhi ya mashabiki wakisema wapo wanaotaka kuwaona wachezaji wapya wa Simba, Anicet Oura, Libasse Gueye, Loemba watafanya nini kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Young Africans. Hata mashabiki wa Yanga wenyewe wana hamu ya kuwaona wachezaji hao ambao wameonyesha kiwango bora tangu wamefika, watafanya nini dhidi ya Young Africans. Lakini Young Africans naye ikumbukwe ameshashinda mara sita kwenye dabi, atafanya nini kwenye mchezo huu dhidi ya Simba ambayo dirisha dogo imeongeza wachezaji, lakini walimu wote kwa pande za timu zote mbili ni wapya. Steve Barker kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Young Africans Pedro Gonçalves naye akiwa ni mpya, ni dabi zao za kwanza. Watu wanasubiri walimu wao wote watafanya kitu gani. Kutokea hapa New Amaan Complex, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado.